Humankind, and we advocate for peace.
Mshukiwa wa mauaji ya zaidi ya wanawake wanne katika eneo la Mawanga, Nakuru, amehukumiwa kifungo cha miaka 28 kwa mauaji ya Diana Opicho. Evans Kibwaro aliyekiri kushiriki mauaji hayo pamoja na washukiwa wengine watano pia amefungwa kifungo cha miaka 12 kwa mauaji ya Beatrice Akinyi. Mauaji hayo yalitekelezwa kati ya Disemba mwaka 2021 na Juni mwaka 2022 ambapo miili ya wanawake hao iliteketezwa nyumbani mwao. Ken Gashuhi anaarifu.
Hatimaye haki kwa wanawake wanne waliouawa kinyama, kubakwa na miili yao kuteketezwa katika eneo la Mawanga Nakuru imetendeka. Mshukiwa mmoja Evans Kibwaro ambaye ni kati ya washukiwa sita waliokamatwa amehukumiwa kifungo cha miaka 28 kwa mauaji ya Diana Opicho. Jaji Patricia Gichohi alitoa hukumu hiyo kwa mauaji yaliyotekelezwa tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2022. Jaji Hedwig Ong'undi pia amemhukumu Kibwaro kifungo cha miaka 12 kwa mauaji ya Beatrice Akinyi, kisa kilichotekelezwa Disemba 2 mwaka 2021. Hukumu hizi zimefuatia kukiri kwa Kibwaro mwenye umri wa miaka 27 kuwa yeye na washukiwa wengine watano ambao wako rumande walitekeleza mauaji ya wanawake wanne ambao ni Diana Opicho, Beatrice Akinyi, Grace Wanjiku na Susan Wambui kati ya Disemba 2 mwaka 2021 na Juni 24 mwaka 2022. Kibwaro pia amegeuka kuwa shahidi wa upande wa mashtaka katika kesi zinazowakabili wenzake ambao ni pamoja na Kevin Omondi, Josephat Simiyu, Julius Omondi, Isaac Kinyanjui na Dennis Mbolo. Katika maelezo yake mahakamani, Kibwaro alieleza vile baadhi ya washukiwa walipanga mauaji hayo, ambapo kila mmoja wao alitwikwa jukumu ikiwemo kuua, kupora makazi na kuyateketeza pamoja na miili ili kuficha ushahidi. Kesi za mauaji ya wanawake wengi